Mabadiliko haya ya kupanda kwa bei za petroli, dizeli na mafuta ya taa yanatokana na kubadilika kwa bei katika soko la dunia, gharama za usafirishaji BPS premium na thamani ya shilingi ikilinganishwa na dola, huku taarifa hii ikiwaibua wananchi ambao wametoa mawazo yao kwa hisia tofauti.
Kwa hiyo labda wanapandisha tu mafuta kwa ridhaa yao na maamuzi yao, ili sisi madereva taxi tuendelee kufanya mjini hapa. Tuko tayari, ama tusisajili magari, tutembelee magari bubu, tuwaambie matajiri, rudisheni hizi plate namba za usajili, mtuwekee namba zenu za njano, tutaifanya kazi hivyo hivyo kibubububu, alafu tuone na serikali kama itapata mapato kwenye upande wa taxi.
Alafu akikaa huko majukwani wanakuambia eti maisha yako sawa, maisha yako sawa, wakati mafuta ya kula lita 8,000, maisha yako sawa vipi sasa? Lakini 8,000 mafuta ya kula lita hapa Dodoma, alafu muulize waziri husika kama anajua hicho kitu, hajui. Muulize leo waziri eti mafuta bei gani Dodoma pale lita moja, hajui. Anatakiwa watuambie kwamba kutoka mafuta yakitoka labda Brazil mpaka yafike Dodoma anatakiwa auze lita 6,000, 5,000, elfu ngapi? Waziri anatakiwa ajue, lakini waziri hajui. Kwa hiyo kila mtu anapanga bei anapojua. Kwa sasa hivi ndo tunavyoishi hivi.
Wasafirishaji kama mafuta yakipanda, unajua sasa hivi kazi imekuwa ngumu, alafu upandaji wa mafuta ukipanda, ina maana wazidi kutupa kazi zaidi. Kwa hiyo itatuathiri sisi wafanyakazi wa kama wa usafirishaji, hivyo tutaathirika yani kutokana na kazi ilivyokuwa sasa hivi, na bado wazidi kupandisha bei ya mafuta.
Maoni yangu yani ni bei ishuke hata kidogo tu. Sasa hivi wengine sisi tunafunga, tunapata shida, mara futari sijui shingapi, sijui tampi 2000, sijui 1700, ni shida tupu.
Sauti kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kuarifu umma juu ya ukomo wa bei za rejareja na jumla za petroli, dizeli na mafuta ya taa utakaoanza kutumika rasmi Aprili 6, 2022 kwa ongezeko la asilimia 12.65, asilimia 12.04 na asilimia 21.45.
Kwa bei tunazoenda kuzitangaza leo zitakazoanza kutumika kesho, zimezingatia gharama zote halisi za mafuta, ikiwa ni pamoja na ada ya mafuta ya shilingi 100 ambayo ilikuwa imesitishwa kuanzia mwezi Disemba mpaka hapo mwezi wa tatu. Bei za rejareja kwa mafuta aina ya petroli, bei itakuwa shilingi 2861 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 321 kutoka bei iliyokuwepo mwezi wa tatu ambayo ilikuwa ni shilingi 2540.
Mabadiliko ya bei za mafuta husababisha kupanda kwa gharama za maisha kutokana na ukweli kwamba nishati hiyo ni kiungo muhimu katika sekta mbalimbali za uzalishaji na usafirishaji, si tu nchini Tanzania bali ulimwenguni kwa ujumla.
Kwa hapa nchini kwetu hali ya upatikanaji wa mafuta ni nzuri. Tumeendelea kuwa na stoko ya mafuta ya kutosheleza. Kwa sasa tuna stoko ya mafuta ya wastani wa siku 19, lakini meli zinaendelea kuingia na kupakua mafuta.
Saleh Lujuo, Daima News, Dodoma.